Ferdinand Omanyala, kunradhi, amesema kuwa ushirikiano wake na kampuni ya malipo ya Visa utamsaidia pakubwa kujiandaa kwa michezo ya Olimpiki mwaka ujao huko Paris nchini Ufaransa.
Ferdinand Omanyala aliwasilishwa kama balozi wa mahusiano mema na kampuni ya Visa huku akiwa miongoni mwa wanariadha 117 ambao wameshirikishwa katika mpango huo. Omanyala aliyemaliza katika nafasi ya saba kwenye fainali ya mbio za mita 100 katika mashindano ya riadha duniani nchini Hungary alisema kuwa ushirikiano huo unakuja wakati ufaao anapojiandaa kwa michezo ya Olimpiki.
Coming from a country that has been all known for middle and long distance, so we're changing that, and the part where we inspire the next generation to pick this up and make sure that they're making a living or making a career out of this. And this is something that is going to align so well with Visa even going forward. Even after retirement, we'll look at possibilities where we are going to inspire the next.
Kampuni ya Visa ilidokeza kuwa ilishirikiana na wanariadha huyo.
We looked at what he stands for, his values, and just his journey. And we really thought that it was a good fit between him and what we are trying to do as Visa in terms of being the brand that can be available for everyone everywhere. He's a perfect story of someone who's shown resilience, who's been able to transverse boundaries and really be a source of inspiration.
Omanyala atawania kuwa mwanariadha wa mbio fupifupi kushinda nishani ya dhahabu katika michezo ya Olimpiki itakaposhiriki katika michezo hiyo mwaka ujao jijini Paris. Michezo hiyo imeratibiwa kuandaliwa baina ya tarehe 31 Julai hadi Agosti 11. King'ori Mwangi, Darubini Michezo.